Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na ule usajili ambao kwa sasa unafanyika ndani ya klabu ya soka ya Simba, ambapo ikumbukwe hili ni dirisha dogo la usajili na Simba wapo katika maboresho ya kikosi chao. Sasa habari kufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kufanikiwa kuinasa saini ya Mkolombia Mauricio Cortes, ambapo mchezaji huyu tunaona ni mchezaji anayecheza eneo la winga wa kushoto ama winga wa kulia, ambapo mchezaji huyu anatumia mguu wa kushoto, lakini anasifika kwa kasi, nguvu na ni mchezaji ambaye ana maarifa, bila kusahau anajua kupiga shuti on target na kutengeneza nafasi za magoli, yani assist na kufunga. Mauricio Cortes ni mchezaji ambaye anacheza namba 7 na namba 11. Huko Colombia mchezaji huyu ameweza kujizolea umaarufu mkubwa kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuwa na kasi na skills, yani maarifa. Tunashuhudia taifa la Colombia ni miongoni mwa taifa ambalo linaongoza kwa kutoa wachezaji wazuri, tukimshuhudia James Rodriguez ambaye ni mchezaji amepita klabu ya Real Madrid, amecheza kombe la dunia kwa mafanikio makubwa. Tunamshuhudia Radamel Falcao ni miongoni mwa wachezaji ambao pia Colombia. Kwa hiyo mchezaji Mauricio Cortes naye anatokea katika taifa hilo la Colombia. Sasa Simba wameamua kwenda kushusha kifaa kutoka Amerika ya Kusini, wakimaanisha kwamba kwa sasa malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanamleta mchezaji ambaye moja kwa moja atakwenda kuifanya Simba kuwa bora na kuweza kuifanya Simba kuwa tishio katika michuano ambayo kwa sasa wanashiriki. Mauricio Cortes, ngoja tumfahamu kidogo, ni mchezaji wa aina gani? Je, kwa nini Simba wameweza kuvutiwa naye? Fahamu huyu ni Mkolombia mwenye umri wa miaka 26 ambapo alizaliwa tarehe 9 Februari 1997, ana urefu wa sentimita 172. Mchezaji huyu tunaona historia inaonyesha kwamba winga huyu raia wa Colombia Mauricio Cortes Armero, ambaye taarifa zimesema kwamba mchezaji huyu amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka Simba katika dirisha hili dogo la usajili akitokea katika klabu ya Comerciantes FC ya pale Peru. Basi fahamu msimu huu amefanikiwa kufunga mabao mawili na kutoa msaada mara mbili, yani kutoa asisti katika mechi 22 alizocheza kwenye ligi tu. Na kwa upande mwingine tunashuhudia mchezaji huyu alikuwa akicheza ligi daraja la pili pale Peru. Kwa hiyo amehusika katika magoli 4 kati ya mabao 22 ambayo timu yake ya Comerciantes waliweza kushinda, waliweza kucheza. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine ameweza kuonyeshwa kadi ya njano moja na kadi nyekundu moja. Lakini tangu mwaka 2016 mpaka leo 2023, kwa upande mwingine amecheza timu tano tofauti tofauti na amekuwa akicheza msimu mmoja au misimu miwili tu. Na kwenye timu zote hizo amecheza jumla ya mechi 104 na kufunga mabao 12. Katika timu tano alizocheza mpaka sasa ni timu tatu amecheza kwa mkopo. Katika klabu yake ya sasa amekuwepo kwenye mechi 23 sawa na asilimia 35 na kukosekana kwenye mechi 7 tu sawa na asilimia 57. Kwa hiyo tunashuhudia ni mchezaji ambaye alikuwa na umuhimu mkubwa katika kikosi cha Comerciantes. Katika mechi 11 za nyumbani alizoanza klabu yake haijapoteza mechi hata mara moja. Kwa hiyo inaonekana ni mchezaji ambaye alikuwa na msaada mkubwa katika klabu yake hiyo inayoshiriki ligi daraja la pili pale Peru. Kwa hiyo fahamu mchezaji huyu ndani kabisa ni kwamba tayari amewasili katika nchi ya Tanzania na ameweza kuletwa na scouting wa Simba. Hapa tukienda kumwongelea Melzi ambaye ni miongoni mwa maskauti ambao wanatumika kutafuta wachezaji. Kwa hiyo mchezaji huyu ameweza kuwasili katika nchi ya Tanzania, ni suala la muda kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na ikumbukwe mchezaji huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Saido Ntibazonkiza, ambapo taarifa zinadai kwamba Simba wanakwenda kumuuza katika klabu ya soka ya APR ya pale nchini Rwanda. Huyo ndiyo winga mshambuliaji mpya ambaye Simba wameweza kufanikiwa kuinasa saini yake kutokea Colombia, na atakuwa Mkolombia wa kwanza kucheza ligi kuu Tanzania bara. Nenda eneo la comment kwa Mkolombia huyu na historia ambayo tumeweza kuelezea kuhusiana na uwezo wa Mauricio Cortes Armero. Wewe kama mwana Simba, usajili huu wewe umeupokea vipi? Tuambie eneo la comment. Asante, bye bye.